Ramani ya Afrika Tanzania utaiona imezungukwa na maziwa hayo matatu, Tanganyika nalo Nyasa, na tatu nalo Victoria.
Miaka mitatu na mafanikio ya Daktari Samia Suluhu Hassan madarakani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika sekta ya uchukuzi upande wa usafiri kwa njia ya maji katika maziwa yote makuu. Pamoja na uwepo wa mwongozo wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2020-2025, lakini usimamizi madhubuti wa mwongozo huu ni mwenyekiti wa chama ambaye ndiye rais wa nchi hii. MSCL kwa maana ya Marine Services Company Limited ni moja kati ya vielelezo vya utekelezaji wa ilani hiyo. Tangu mwaka 2022, MSCL imekuwa ikiendelea kufufua na kurejesha meli za usafirishaji mizigo na abiria katika maziwa yote makuu. Katika ziwa Tanganyika, hadi sasa serikali ya awamu ya sita imedhamiria kuwekeza zaidi ya shilingi bilioni 527, ambapo ni hivi karibuni tu tumeshuhudia mapema Oktoba 2023 ikisainiwa mikataba mitatu inayohusisha ujenzi wa meli kubwa ya mizigo tani 3500, kiwanda kikubwa cha kujengea meli. Lakini pia mwezi Novemba Mheshimiwa Rais akaridhia tena kusainiwa kwa mkataba mwingine wa ukarabati mkubwa wa meli kongwe ya MV Liemba, meli ambayo muda wowote kuanzia sasa shughuli za ukarabati zitaanza. Nje ya hayo, ipo meli inayokarabatiwa ya kubeba mafuta iitwayo MT Sangara, meli ambayo nayo inatarajiwa kukamilika mapema mwanzoni mwa mwaka huu wa 2024. Kama haitoshi, serikali ya awamu ya sita imeagiza kufanyika upya mapitio ya meli ya MV Mwongozo ili nayo irejee mapema iwezekanavyo kuboresha huduma katika ziwa Tanganyika. Katika ziwa Nyasa ni kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita ambacho hakika kimefanikiwa kurejesha huduma za usafiri katika ziwa Nyasa, ambapo meli ya MV Mbeya 2 imeanza kazi na husafiri kila siku za Alhamisi kutoka Kiwira hadi Mbamba Bay. Nje ya meli ya MV Mbeya 2 zipo pia meli zinazorahisisha shughuli za usafirishaji wa mizigo, MV Njombe na MV Ruvuma. Kila moja ina uwezo wa kupakia tani 1000 za mizigo na kufanya shughuli ndani na nje ya nchi, kwa maana ya Malawi na Mozambique, kulingana na soko lilivyo. Hakika mwenye macho haambiwi tazama. Katika ziwa Victoria, serikali ya awamu ya sita imeendelea kutoa fedha nyingi kwa ajili ya kuendelea kufufua na kurejesha huduma za usafiri kwa njia ya maji. Wakazi wa visiwa vya Goziba na Ghana ni mashuhuda katika hili. Kwa takriban zaidi ya miaka 15 hakuja kuwa na usafiri wa uhakika wa meli katika visiwa hivyo. Lakini mwaka 2022 serikali ya awamu ya sita kupitia MSCL ikapeleka meli ili kurejesha matumaini ya wakazi hao na usalama wa safari zao. Ni mwezi Novemba mwaka 2023 ambapo tumeshuhudia uzinduzi wa meli ya mizigo ya MV Umoja Kazi Iendelee ikirejea tena na kuanza safari zake zinazoiunganisha nchi ya Tanzania na nchi jirani za Kenya na Uganda. Serikali ya awamu ya sita ilitoa kiasi cha shilingi bilioni 22 kuikarabati meli hii ambayo awali ilikuwa imechakaa mitambo na kusimama kufanya kazi. Mwezi Novemba tena mwaka 2023 tumeshuhudia serikali ikiridhia kutiwa saini mikataba miwili ya ukarabati mkubwa wa meli ya kubeba mafuta ya MT Nyangumi na meli ya msaada ziwani iitwayo MT Ukerewe. Kubwa kuliko yote ni fedha nyingi inayowekeza ili kukamilisha ujenzi wa meli mpya MV Mwanza Hapa Kazi Tu, ambapo mapema mwaka huu itakabidhiwa rasmi kwa serikali na kuanza kutoa huduma. Naam, hayo ni machache tu kati ya mengi ambayo serikali ya awamu ya sita kwa kipindi cha miaka mitatu tu imeyafanya kwa utekelezaji mkubwa chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.